Bomba Mbili.
Amen.
Mungu akubariki sana askofu, pamoja na baba ambaye ni mchungaji msaidizi, sijui ni naibu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na namshukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu kutoka Mbeya ambaye pia tumekutana huku mara ya kwanza kabisa. Na nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya mchungaji ambaye pia ni mgeni leo ametutembelea. Huwa ni rafiki yangu, tunawasiliana naye. Tunamshukuru Mungu kwa sababu nimemuona.
Uso kwa uso.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Musa Muinga kutoka Dodoma, kutoka Iringa, samahani, kutoka Iringa, ambaye ameniambia tuje Bomba Mbili kufanya kazi ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Na pia niwashukuru watu wazuri wa Bomba Mbili ambao wanatupenda na wamekuwa wasikivu, hata kama wapo kwenye viwanja hivi, lakini wamekuwa wasikivu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia ni washukuru wote mnaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuanzia tuanze semina na mkutano wa Injili kuanzia siku ile ya Jumapili na mpaka sasa hivi tuko live na naendelea kushare na watu waendelee kupata Injili moja kwa moja kutoka viwanja hivi vya kanisa la Hope of Life Church ndani ya Dar es Salaam. Na wewe unayenitazama live, nikukaribisha tu kwenye mkutano mkubwa wa Injili na semina unaofanyika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ndani ya wilaya ya Ilala. Njoo tunamtukuza Mungu mahali hapa na kuhubiri habari za Kristo. Na wewe ambaye unanisikiliza, ambaye upo karibu na eneo hili au unaposikia sauti hii, nipende tu nikualike maeneo haya ya mkutano. Na kama wewe ni mgonjwa, hujiwezi, unaumwa au na ndugu yako anaumwa, labda hata yuko mbali na mtaa huu wa Bomba Mbili, pigie simu, mlete leo au kesho, na kesho kutwa bado tuko mahali hapa. Mahali hapa Yesu yupo na atawafungua kabisa. Kazi ya Yesu ni kuokoa, kuponya na kufungua watu waliofungwa. Vipofu, kama ni kipofu, njoo tukuombee na Yesu atakuponya. Viwete watatembea, viziwi watasikia, ambao maisha yao hayaeleweki, Yesu Kristo atasababisha maisha yao yaeleweke. Ambao ndoa zao zina changamoto, Yesu Kristo ndio fundi wa kukarabati ndoa.
Amen.
Una kansa, una vidonda vya tumbo sugu, una magonjwa ambayo madaktari wamekuambia hapa uponi tena, kwa Yesu bado yote yanawezekana.
Amen, amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ninayezungumza mbele yako naitwa Mchungaji Nathaniel Nelson Molel au Mchungaji Masai. Ni Masai niliyeokoka, niliyeamua kwa upande wa Yesu Kristo, kwa upendeleo ambao Yesu amenipa, nikaamua kuokoka.
Amina, amina. Haleluya. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anayekuletea habari ya neno la Mungu siku ya leo ni Masai.
Amina.
Na nimefurahi kuwaona na wengine wote. Kwa hiyo kwenye mkutano huu na wanaonisikiliza watu wako wengi, lakini yuko Masai mmoja.
Amina.
Pamoja na kuwepo Masai mmoja, lakini tunaye Yesu ambaye hana ubaguzi, haangalii kabila, haangalii sura, haangalii rangi.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Yeye ni Bwana na Mwokozi wa kila atakayeamua kumpa maisha yake.
Amina, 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 amina.
Hebu mshangilie huyu.
Hallelujah.
Nimetokea mkoa wa Dodoma, ndipo ambapo kuna kitu nakifanyia kazi, ndiko nakomtumikia Yesu Kristo.
Amen.
Tokea wilaya ya Kongwa ambako alitokea naibu spika
Amen.
anaitwa Ndugai. Natokea katikati ya nchi ya Tanzania,
Amina.
na huko huko katikati ya nchi ya Tanzania tunawaombea hata nyinyi ambao mpo Dar es Salaam.
Amen.
Kinachonisikitisha kidogo tu, japo sio sana, nasikitishwa na watu wa Bomba Mbili ambao hawataki kufika kwenye viwanja vya mkutano. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Hivi vyombo tulivyoviweka sio tumeviweka kwa ajili yetu tulioko viwanjani. Tumeweka injili kufikia hapo hapo ulipo.
Amina.
Usije ukasema hujasikia injili ya Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Usije ukakimbia hukumu ukasema mimi sijasikia. Hapo hapo ulipo injili itakufikia, kwa sababu Kristo anakupenda. Huyu Yesu ambaye nitakuletea habari zake jioni ya leo anakuhitaji, na ndio maana gharama zinatumika mpaka tunaweka vyombo ili injili kufikie.
Amen.
Hizi habari njema zikufikie.
Amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mwingine watu wanawaza vibaya, wanasema makanisa yanafunguliwa, labda watu wanataka, wachungaji wanataka pesa, labda wainjilisti wanataka pesa. Sikiliza nikwambie, yuko mtu mmoja ambaye amempenda kila mwanadamu, na ndio huyo tunamtangaza ili injili kufikie. Wala wakati mwingine hatupendi pesa, wapo wanaopenda pesa, lakini wapo ambao Mungu anawatuma kwa kusudi maalum.
Amen. Amen. Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo namtukuza Yesu. Nitakuwepo hapa siku tatu nikikuletea habari za Yesu Kristo, na nitakuwepo mahali hapa na Yesu atakuwepo mahali hapa.
Amina. Amina, amina.
Kwa maana nimekuweka wazi, nikakutangazia ukiwa na tatizo lolote, njoo, Yesu yuko mahali hapa kukuhudumia.
Hallelujah.
Wala sio mimi nitakuhudumia, wala sio mimi nitakuponya, wala sio mimi nitakufungua.
Yes. Amen. Ndio.
Yupo Yesu Kristo wa Nazareth ninayetangaza habari zake.
Amen.
Hajawahi kuishiwa nguvu, hajawahi kuishiwa uponyaji. Yeye ni yule jana, leo na hata milele.
Na hajawahi kufa.
Makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Kama unampenda Yesu, punga mikono tu.
Amina, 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 amina.
Kama unampenda Yesu, punga mikono. Na zaidi hapo, kama unampenda Yesu, mpigie makofi na vigelegele. Natamani jioni ya leo nikuletee maneno ya upendo, nikuambie habari za mtu mmoja mwenye upendo, za mtu mmoja ambaye anakupenda kuliko wote.
Amen.
Sikiliza, inawezekana wewe unawaza mume wako anakupenda sana, nakwambia tu kweli umejidanganya. Angekupenda asingekuongezea mke mwingine. Inawezekana ukafikiri baba yako na mama yako anakupenda sana, nakwambia unajidanganya. Wangekupenda ungekuwa mtoto wa pekee kwa wazazi wako, lakini wamezaa wengine. Ujue tu wewe kwamba unapendwa kwa ziada. Nakuletea habari za mtu ambaye anakupenda wewe peke yako. Huyu nakuletea habari za Yesu Kristo ambaye amekufa msalabani kwa ajili yako. Ndio napenda nikwambie habari yake jioni ya leo. Ana upendo wa thamani kwenye maisha yako. Wakati wote anakuwaza wewe, hata kama umuoni, lakini nakuletea habari za upendo wake, na ukifungua moyo wako utauona upendo wake ndani yako.
Amen, amen.
Haijalishi unasikiliza hizi habari ukiwa wapi. Haijalishi unasikiliza hizi habari ukiwa umekaa chumbani. Upendo wa Yesu uko hapo hapo ulipo. Hata wakati mwingine inawezekana unaogopa kutoka nje.
Inawezekana wakati mwingine unaogopa kuja kwenye viwanja vya mkutano kwa sababu unapenda dini yako, kwa sababu unamwogopa mchungaji wako, kwa sababu unamwogopa nabii, kwa sababu unamwogopa mtume, kwa sababu unamwogopa shehe. Sikiliza nikwambie, hao wote watazikwa.
Yes.
Hakuna ambaye hatakufa.
Yes.
Mchungaji unayemtegemea atakufa, nabii unayemtegemea atakufa, mtume unayemtegemea atakufa, mwinjilisti unayemtegemea atakufa, shehe unayemtegemea atakufa. Hao ni wanadamu tu, na wewe mwenyewe utakufa, na mimi naye kuletea habari hizi nitakufa. Lakini nakwambia, je, ukifa utaenda kwa nani? Yupo ambaye amekuumba, yupo ambaye amemuumba mchungaji, yupo ambaye amemuumba shehe. Huyu ndio inatakiwa umuogope na kumheshimu.
Amen.
Huyu ndiye Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina, amina. Hallelujah.
Fungua pamoja na mimi kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16. Kitabu cha Yohana sura ya 3 ule mstari wa 16. Ni kwanza ule mstari wa 14 kwa faida. Wakati mwingine inawezekana unakaa utumii Biblia, usomi Biblia. Lakini hichi ni kitabu cha Injili ya Yohana na ni Injili za Yesu Kristo. Injili za Yesu Kristo ziko nne tu.
Amen.
Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka na kitabu cha Yohana. Na tunavyo vitabu ambavyo tunavyoviamini ni hivi nne ambavyo ni vya Injili.
Amen.
Ukija kujumlisha na Zaburi na Torati, tunakutana na Yesu ndani ya hivyo vitabu. Huwezi kumkwepa Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Torati yupo na ametabiriwa, labda wetu ndio muelewe. Ukisoma vitabu vya Zaburi utakutana na habari za huyu mfalme wa wafalme. Ukikutana na hivi vitabu vinne vya Injili ndio utamwongelea Yesu Kristo mwenyewe, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 14 Biblia inasema, na kama jangwani na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Hallelujah.
Mstari wa 15, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi, mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aihukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mstari wa 14, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mstari wa 19, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wote wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Mstari wa 20 na wa mwisho, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unalituma neno lako kwa kusudi, mimi ni chombo tu. Sema na mama yule, sema na baba yule, sema na kijana yule, sema na binti yule. Umeupenda ulimwengu, na ndio maana Mungu amekutoa wewe Yesu Kristo ufie ulimwengu, mwage damu yako kwa ajili ya roho hizi zote, kwa ajili ya watu wa Bomba Mbili, kwa ajili ya Watanzania wote na ulimwengu wote. Kwa jina la Yesu Kristo, neno lako lipenye ndani ya kila sikio linaposikia habari hizi, ukawahudumia kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakuletea habari za Yesu Kristo. Nakuletea habari za mtu mwenye upendo.
Amen.
Nimekuambia hivi, unaweza ukafikiria mume wako anakupenda sana, lakini wakati mwingine unaweza ukasikia ana michepuko. Huyo huyo mume wako ambaye unasema anakupenda sana, unashangaa anamuoa mke mwingine. Huyo mume wako ambaye unaona anakupenda sana, wakati mwingine anakupiga, lakini unasema unampenda kwa sababu ni mume wako. Wazazi hao ambao unaona wanakupenda, wanakujali, inawezekana ujielewi tu, unajidanganya. Nimekuambia asingezaa watoto wengine, lakini jioni ya leo nakuletea habari za Yesu Kristo.
Huyu Yesu Kristo ambaye ameonyesha upendo wake pale msalabani. Huyu Yesu Kristo ambaye ameubeba ulimwengu wote. Huyu Yesu Kristo ambaye anasamehe dhambi. Sikiliza nikwambie, baba yako akisikia wewe ni kahaba, anawezekana akakufukuza nyumbani kwa sababu hana upendo kwako. Inawezekana mume wako akakufukuza nyumbani kwa sababu amesikia umetenda dhambi, anasikia umetembea na mume wa mwingine, umetembea na mwanaume mwingine, umetembea na kijana, akakufukuza nyumbani. Ndio hapo utapima upendo wake, je, anakupenda? Lakini jioni ya leo ninakuletea habari za Mungu mwenye huruma, ambaye hata ukitenda dhambi anasamehe. Haijalishi wewe ni kahaba, haijalishi wewe ni changudawa, haijalishi wewe ni mzinzi, haijalishi wewe ni mwasherati, haijalishi wewe ni mlevi, na kuletea habari za Yesu Kristo ambaye anasamehe.
Amen.
Inawezekana kuna wakati umetenda dhambi hata mchungaji wako akakufukuza kanisani. Inawezekana kuna wakati umetenda dhambi hata mashehe akakufukuza msikitini na kuambia hao ni wanadamu, lakini jioni ya leo anakuletea habari za mtu ambaye anakupenda, ambaye anakusafisha kabisa, ambaye anakusamehe. Hata wanadamu akikuchukia bado yeye anakupenda. Huyu ni Yesu Kristo ambaye alibeba ulimwengu, alikufa msalabani, aliamua kugongewa msalabani, akaamua kugongewa misumari, akavalishwa taji ya miiba ili akuweke huru, ili akutoe huko dhambini, ili akutoe kwenye ukahaba, ili akutoe kwenye uzinzi, ili akutoe kwenye uasherati, ili akutoe kwenye ulevi, ili akutoe kwenye uchawi, akuweke huru.
Amen. Amina.
Tena akuletea habari zako jioni ya leo. Watu wanaweza wakakunyanyapaa, lakini jioni ya leo nakuletea habari za Yesu Kristo ambaye hawezi kukunyanyapaa.
Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Yes.
Amemwaga damu yake msalabani ili wewe uweze kuwa huru.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Chezea Yesu wewe.
Aha. We.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Natangaza habari za Yesu Kristo jioni ya leo. Natangaza habari za mfalme wa wafalme.
Amen.
Natangaza habari ya simba wa kabila la Yuda.
Amen.
Haijalishi umetengwa na ndugu zako, haijalishi umetengwa na marafiki zako, haijalishi umetengwa na wachungaji wako, jioni ya leo mlango uko wazi.
Ndio.
Jioni ya leo Yesu anakuhitaji. Naongelea habari za Yesu Kristo ambaye Mungu alimtoa awe sadaka kwa ajili ya maisha yako. Naongelea habari za Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani ili wewe upate kuwa salama. Naongelea habari za Yesu Kristo ambaye amekufa msalabani ili wewe ukombolewe. Naongelea habari za Yesu Kristo aliyekufa msalabani ili usilogeke.
Amen, amen, amen.
Mwambie mwenzako ili usilogeke.
Ili nisilogeke.
Haleluya.
Amen.
Naongelea habari za Yesu Kristo. Hakuna mtu mwenye upendo zaidi ya Yesu.
Amen.
Nakwambia wazazi wangu wanasema wananipenda, mimi naita wanaigiza tu.
Ndio.
Naamini Yesu ndiye ananipenda.
Hallelujah.
Huyo unayemsema anakupenda, hebu mwambie siku moja apigwe kwa ajili yako. Huyo anayesema anakupenda, mwambie siku moja ajitoe sadaka kwa ajili yako. Ni nini nakupa kiburi? Wakati mwingine wewe weupe ulio nao ndio unaosababisha upate kiburi. Ujione wewe ni mzuri, ujione wewe ni mrembo. Inawezekana wakati mwingine hizo nguvu ulizo nazo ndio zinakufanya ujigambe, ujione wewe ni bouncer, lakini ninakwambia Yesu anakuhitaji. Yesu anahitaji akurehemu, akusamehe maovu yako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Yes.
Mungu aliupenda ulimwengu. Ninaposema Mungu aliupenda ulimwengu, alikupenda wewe kama ulivyo. Naposema Mungu aliupenda ulimwengu, alikupenda ukiwa mlevi hivyo hivyo. Naposema Mungu aliupenda ulimwengu, alipenda makahaba walioko duniani. Naposema Mungu alipenda ulimwengu, alipenda wachawi hapa duniani. Naposema Mungu aliupenda ulimwengu, alipenda wachawi hapa hapa Duniani. Ndio maana akamtoa Yesu Kristo ili uache hiyo mikoba, ili uache huo ukahaba, ili uache huo uzinzi, ili uache huo ulevi, ili uache huo ile mkoba uliobeba, umgeukie Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Maana Yesu Kristo ndiyo njia ya kweli na uzima, na uweze ukafika kwa Baba pasipo kumkubali Yesu Kristo.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sijaleta habari za dini.
Ndio Baba.
Dini haitakusaidia.
Yes.
Tulikuwa na dini, tulikuwa tunaimba kwenye dini, tulikuwa tunacheza kwenye dini, tulikuwa na wachungaji wetu kwenye dini, lakini hawa wachungaji hawana mbingu ya kutuingiza.
Ndio. Ndio. Yes.
Sitangaze habari za dini, natangaza habari za Mfalme Yesu, huyu aliyekufa msalabani. Natangaza habari za Yesu anayewaokoa Wamasai.
Hallelujah. Amina.
Natangaza habari za Yesu ambaye hachagui kabila. Natangaza habari za Yesu anayempenda kila mtu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati mwingine hata kanisani hutaki kwenda kwa sababu ya maovu unayoyatenda. Wakati mwingine hata msikitini ukanyagi kwa sababu ya maovu unayoyatenda. Sikiliza nikwambie, hutaki kuja nuruni. Yesu ndiye nuru. Wakati mwingine unashindwa kuacha dhambi kwa sababu hauna Mungu ndani yako. Haijalishi uko kwenye dini gani, lakini unashindwa kuacha dhambi kwa sababu Yesu hayupo ndani yako. Haijalishi upo kwenye dhehebu gani, lakini unashindwa kuacha dhambi kwa sababu ni nuru haipo ndani yako. Jioni ya leo nikupe mbinu hii, njoo nikupatanishe na Yesu Kristo, aingie ndani yako.
Amen.
Hautatenda tena dhambi, hautakuwa na kiu ya dhambi, hautakuwa na tamaa, kwa sababu nuru ikiingia ndani yako utakuwa salama.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Yesu akiingia ndani yako, ukahaba bye bye.
Ndio.
Yesu akiingia ndani yako, hautakuwa tena na kiu ya ulevi.
Yes.
Yesu akiingia ndani yako, hautakuwa tena na kiu ya kuvuta bangi.
Amen.
Sikiliza nikwambie, hizi ni nyakati za mwisho. Tunaona dunia ilivyoharibika, kuna mambo ya ajabu yanayoendelea duniani. Ukigeuka huku unasikia ushoga, ukigeuka huku unasikia wanalawitiana, ukigeuka huku unasikia wanafungisha ndoa ya jinsia moja, ukigeuka huku kuna mashoga. Sikiliza mtoto wa Mungu, tena nakushauri jioni ya leo, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamume, wewe ni mama, wewe ni baba, una watoto, hujui kesho yao, hujui kesho yao, hujui kesho yao itakuwaje. Dunia imeharibika, lakini ukimpa Yesu maisha yako, familia yako itakuwa salama. Ukimpa Yesu maisha yako, watoto wako watakuwa salama. Ukimpa Yesu maisha yako, ndugu zako watakuwa salama.
Hallelujah.
Ni nyakati za mwisho.
Hallelujah. Amen.
Unaongelea habari ya dini. Dini ndio hiyo hiyo ambayo sasa hivi wanafungisha wanawake kwa wanawake, wanafungisha ndoa. Hizo hizo dini hazitakusaidia, hazitakupeleka mahali.
Ndio.
Hizo hizo zingine wanalawitiana, mwanaume anamwingilia mwanaume mwingine. Hizo hizo ndio wanandoa wanagombana huko chumbani, anasema mke wangu nipe suna, la sivyo usiponipa naenda kwenye dini nyingine, au naenda kwa mwanamke mwingine.
Ndio hivyo tena hapo sasa.
Sikiliza nikwambie, hiyo dini haitakusaidia wala haitakupeleka popote. Laiti umpe Yesu maisha yako. Tatizo
Haleluya! Amina, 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 amina.
kwenye dini hizo hizo watu wanavumilia mengi, watu wanavumilia mengi, watu wanavumilia mengi, mpaka uchafu unafanyika kwenye ndoa, alafu unaona wanaongozana wanaenda ibadani.
Dini ndio hapo sasa. Hakika ndio, hakika hapo sasa
Siongelee habari ya dini yako, lakini inawezekana mojawapo ya dini yako ina uchafu.
haisaidii
Na tumpe Yesu maisha yako.
kabisa.
Huyu Mungu aliupenda ulimwengu atakamtoa mwanawe Yesu Kristo afe msalabani ili akukomboe kwenye huo uchafu.
Ndio, haleluya! Amina, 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 amina.
Dunia inanuka, dunia inanuka, dunia inanuka, inanuka.
Kabisa kabisa kabisa,
Mambo yamekuwa ya ajabu. Sasa hivi mpaka watoto ambao wanaenda kusoma bweni, mabinti hawaeleweki, halafu bado unamng'ang'aniza akae kwenye dini yake.
ndio kabisa. Unashangaa.
Wakati nakuwa Japo sio mdogo sana, nafikiri kitu kama darasa la 7.
Ndio.
Nilikuwa kwenye dini yangu, mama yangu humo humo kwenye hiyo dini. Alafu kipindi hicho kuna walokole hao watu wanaoliaga napiga makelele makanisani mwao.
Ndio.
Na mimi napigaga makelele hivyo, nalia bila sababu.
Ulijiunga.
Yaani nakwambia hivi, ukinikuta nalia, nalia kwa ajili ya dhambi zako.
Amen.
Naumia moyo, natamani na wewe uokoke, mpe Yesu maisha yako.
Amina, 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 amina.
Machozi hayajaji bure tu. Nakuja kulilia kulia kwa ajili ya ulimwengu.
Amina.
Utaachaje kulia wakati vijana wanaharibika?
Ndio.
Utaachaje kulia wakati mabinti wanaharibika?
Ndio.
Sikiliza nikwambie, kipindi hicho ukitaka kuokoka wazazi wanakuzuia usiokoke. Kipindi hicho ukitaka kuokoka wachungaji wanakuzuia kuokoka, mpaka unawashangaa, hivi hawa vipi?
Ndio.
Wanazo akili kweli?
Jamani.
Huku niko pachafu, nataka niende mahali pasafi, wao wananizuia. Hao ndio wanasema wanakupenda, kumbe hawakupendi, hawakupendi.
Ndio.
Na hao hao ambao wanakufa kama wewe, unajifungia ndani, unasema acha nisikilize injili ndani.
Kabisa.
Sikiliza nikwambie, watakubeba kwenye jeneza, watakufikisha kaburini, huku wanalia machozi.
Ndio. Ndio.
Wakishakufukia na mchanga, wakirudi nyumbani wanakusahau, wanagonga ubwabwa kama kawaida, wanakula pilau kama kawaida.
Kabisa. Haleluya. Na soda juu.
Huyo mchungaji unayemwogopa anaenda kucheza na familia yake nyumbani.
Anaingia.
Huyo shehe unayemwogopa anarudi kwenye familia yake. Wewe unasaulika kaburini.
Kabisa.
Nikwambie hivi, ukija kwa Yesu, hata ukienda kaburini yeye hatakusahau. Ukija kwa Yesu hata wao ukija kwa Yesu hata watakuacha, Yesu atakuacha. Habari za Yesu, huyu ni simba wa kabila la Yuda, mwanaume wa wanaume aliyeshinda mauti, aliyeshinda kuzimu. Yeye yu hai, ameketi mahali palipoinuka, mahali pa juu, patakatifu pa patakatifu.
Huyo ndio Yesu.
Haleluya.
Amina, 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 amina.
Sikiliza nikwambie,
Ndio.
siku moja kulikuwepo na binti moja ameaga ndugu zake kijijini, akaja mjini kufanya kazi.
Ndio.
Sijajua kama ni bomba mbili au wapi, lakini historia nisikilize nikwambie, Teo kaka kushuhuda.
Amina, amina.
Alipokuja kufanya kazi akaaga kijijini, akapewa nauli akazama zake huku town.
Ndio.
Sema town.
Tao.
Akaja kufanya kazi za uhausgeli, kwa Kiswahili binti wa kazi. Kaanza kazi kila siku akifanya kazi, akivunja kikombe, mama anaandika kwenye daftari.
Wacha we.
Mshahara unakatwa. Niufupishe, baada ya miezi kadhaa binti akataka kurudi nyumbani. Anakuja kufunguliwa daftari na mama, hakuna mshahara tena, yeye mwenyewe ndiye anadaiwa.
I see.
Yeye ndiye mwenyewe anadaiwa. Kumbuka ameshafanya kazi mjini, anataka kurudi nyumbani, yeye ndiye anadaiwa.
Ndio.
Akaambiwa sasa utakaa tena uje ulipe deni ulilonalo.
I see.
Akaanza kufanya kazi, ndugu zake anapiga simu kutoka kijijini.
Ndio.
Binti anasema mimi natumikia sasa adhabu ili nilipe deni ndio nije niwe huru.
Inasikitisha.
Ndugu zake kijijini wakajipanga, unadaiwa shilingi ngapi?
Ndio.
Akawaambia. Wakaja nazo ili wamkomboe binti yao.
Ndio.
Wakafika kwenye ile nyumba ya familia ile, wakasema tumekuja kwa sababu binti yetu sasa anafanya kazi ya bure, alishafanya kazi sasa analipa, sasa tumekuja kulipa deni lake.
Ndio. Ndio.
Mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba akasema hamna shida, tunamdai 200,000.
Ndio. Ndio.
Wakaambiwa hizi hapa, pa wakamwekea mezani, wakachukua hela zao. Ndugu akamgeukia binti yao, wakamwambia sasa tumeshakulipia, turudi kijijini.
Ndio.
Binti akapiga hesabu, kijijini kwao kula nyama ni shida, kijijini kwao kula pilau ni shida.
Tatizo hilo tayari.
Binti akamwambia jamani, nendeni, mimi nitakujaga tu.
Pilau.
Amelipiwa deni hapo. Ndugu alibembeleza wakabembeleza, ndugu akabembeleza wakabembeleza, wakaambia tumekulipia kila kitu mwanetu, twende zetu nyumbani.
I see. Inauma. Ndio.
Binti akang'ang'ania, ikabidi ndugu waondoke.
Pilau.
Binti amesema nikirudi kijijini, ndio hapa ninaishi kwa shida, lakini ninakula vizuri, ninalala vizuri, acha niendelee kubaki. Ndugu wakaondoka, wakamwacha binti.
Ndio.
Sikiliza, kweli binti aliendelea kuishi mjini, anaendelea kula nyama, anaendelea kula pilau.
Ndio.
Hauna tofauti na huyo binti. Inawezekana ulikuwa unasikia story hujajielewa tu.
I see.
Hii story inafanana na story yako. Pale msalabani Yesu alikulipia madeni.
Oh.
Ni wewe tu unachelewa kuokoka.
Atusaidie.
Yesu alilipa gharama zote, haudaiwi chochote.
Ay, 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 ay.
Wewe unaendelea kubaki kwa shetani, lakini Yesu amekulipia gharama.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Alivyomwaga damu msalabani, ni kwamba amekulipia gharama.
Ndio. Hey.
Unahangaika na ulevi, umelipiwa gharama.
Ndio.
Njoo kwa Yesu for free. Kuja kwa Yesu ni bure tu, alishakulipia gharama.
Amina, amina, amina.
Anasema
Amen.
akamtoa mwana wa pekee Yesu Kristo afe msalabani ili uweze kukombolewa.
Amina, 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 amina. Asante Yesu.
Yesu amekulipia gharama, mtoto wa Mungu.
Amina.
Nakushauri tu kama dada yangu, nakushauri kama kaka yangu, nakushauri kama mdogo wangu, umelipiwa gharama.
Ndio. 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 Ndio.
Usidanganyike na dunia.
Ndio.
Dunia imeharibika, dunia imejaa uchafu.
Ndio. Ndio.
Laiti jioni ya leo umpe Yesu maisha yako, ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana amekulipia gharama, haudaiwi chochote.
Ndio.
Mungu anakuhitaji.
Kabisa.
Kuna maisha mengine baada ya hapa duniani, maisha mengine yapo. Usifikiri hapa tunaishi, hapa sisi tunapita tu, na ndio maana kuna makaburi. Ukienda kule Dodoma kwetu ninakotoka nakoishi, kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya makaburi. Mengine hata mashamba yale yameshajaa, wanaanza kutafuta mahali pengine pa kuzikia.
Ndio.
Nakwambia hivi, wamezaliwa watu, wamekufa, wameondoka, wanazaliwa wengine, wanakufa, wanaondoka. Kuna maisha mengine baada ya hayo.
Ndio.
Kule tunakoenda kwa Baba, maandalizi yake ni sasa.
Ndio. Amina, amina, amina.
Maandalizi yake ni sasa.
Amina, amina, amina.
Maandalizi yake ni hapa hapa.
Amina, amina, amina.
Maandalizi yake ni hapa hapa.
Amina.
Kwenda kule kwa Baba, maandalizi yake ni hapa hapa.
Ndio.
Wakati mwingine unatuona vichaa tunavyokuambia habari za Yesu Kristo. Wakati mwingine unatuona wajinga tunapokuambia habari za Yesu Kristo.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, hujawahi kumuona kichaa amegonga pamba kama mimi. Ukiona kagonga pamba kama mimi, basi huyo ni kichaa fresh. Nina akili timamu, nina akili zangu timamu, nina akili zangu timamu, nina akili zangu timamu, lakini sitaacha kutangaza habari za ufalme, sitaacha kutangaza habari za Yesu.
Amina, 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 amina. Amina, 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 amina.
Ni kwa huruma zake tu, maana dunia inapita na mambo yake. Ndio upendo nilio nao, Baba anao zaidi.
Ndio.
Inawezekana nikakwambia nakupenda, kumbe ninakudanganya. Yupo anayekupenda zaidi, ndio anayekuletea habari zake jioni ya leo.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Haleluya!
Amina, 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 amina.
Pigie huyo Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine unatembea ukiwa mzima, unajiona una afya, mdada mrembo, kumbe ukimwi unakubungua mdogo mdogo.
Ndiyo kabisa, nalinga na kulinga ndani kwa ndani,
Unatembea unaringa mwanaume, kumbe likisonono linakutafuta, linakutafuna, unatafunika.
ndiyo ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, ndani kwa ndani.
Kwa nini usimpe Yesu maisha yako? Wakati mwingine una kazi nzuri, unajiona wewe mjanja.
Ndiyo,
Hizo pesa zinakusababisha unaonga wanawake wa watu, wake za watu.
ndiyo, haribu ndoa za watu.
Sikiliza nikwambie, unatembea na ugonjwa, unatembea na matatizo.
Ndiyo,
Nikwambie jioni ya leo, mpe Yesu maisha yako, ataondoa hizo shida, atakutoa kwenye hizo tabu.
ndiyo, ndiyo,
Wakati mwingine unatembea ukijiona wewe ni mzima, kumbe una mapepo yanakutesa. Wakati mwingine jua likifika masaa, unatamani jua lirudi tena, maana ukilala usiku unakabwa, unakabwa mpaka asubuhi.
Hayo mateso
Sasa uzuri huwa pakiwa ni usiku ni usiku tu, hapabadiliki.
ndiyo
Utakabwa na utaendelea kukabwa.
sana tu,
Unatembea unaota ndoto mbaya, Binti unaota unalala na wanaume, unaamka asubuhi umechafuka
Kabisa.
Mwanamke, siku zako zinapitiliza, unatonatona matone mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, kumbe kuna lijini linanyonya damu yako.
Hata wewe. Hapo sasa.
Kwa nini hayo matatizo usilete jioni ya leo? Sikiliza nikwambie, njoo leo kama una nafasi leo, njoo kesho.
Ndio.
Yesu atakausha hiyo chemchemi ulionayo.
Kabisa.
Yesu atakuondolea hiyo shida.
Amina, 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 amina.
Hata ukija hapo usituambie una shida gani. Wewe sema napeleka matatizo yangu kwa Yesu.
Ndio.
Usiniambie una matatizo gani. Je, mjaribu huyu Yesu ninayemhubiri.
Ndio.
Je, mjaribu huyu Yesu ninayemhubiri.
Ndio.
Shida yako, njoo na magonjwa yako, haina haja ya kuniambia mimi.
Amina.
Njoo hapo, mwambie, sema moyoni, Yesu, nimesikia habari zako, nataka nikujaribu leo, nione kama unaponya. Kama hajakuponya, basi njoo hapa nipe mic, nikupe mic, alafu tangaza, sema Yesu sio mponyaji.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amen.
Ninamhubiri habari za Yesu, hajawahi kushindwa.
Amina. Na hana
Alimwendea mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miezi 12, miaka 12, sio miezi, miaka 12.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walimwendea vipofu, walimwendea viwete, Yesu aliwaponya kwa sababu yeye ni mwenye huruma, yeye ni mwenye upendo.
Ndio. Ndio.
Hata wewe jioni ya leo ukiamua ukaja kwako ukamwambia Yesu, nisamehe, naomba unitie mzigo ulio nao, naomba nitie mzigo niliobeba, nitie mzigo niliobebesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huyu ni Yesu mwenyewe, anajua wazi gani, kuna ugonjwa gani, kuna shida gani, huo ni mzigo ulio nao. Yesu anataka kupumzishe, anataka kutue huo mzigo ulio nao. Inawezekana kansa imekutafuna muda mrefu, inawezekana ukimwi imekutafuna muda mrefu.
Amina.
Sikiliza, wakati mwingine umepimwa kabisa, unaambiwa una ngoma, bado tuje tuna magitaa na vinanda, kumbe wala una ukimwi, umerushiwa kapepo tu, kana kunyenya, kana kunyonya, kana kutesa, lakini pale kwenye darubini ya madaktari inaitwa ukimwi.
Kabisa. Eka HIV. Kabisa.
Mwanangu, hauna ukimwi, njoo Yesu akufanyie operation hapa.
Ndio. Amina.
Wakati mwingine wamekupima, unateseka na vidonda vya tumbo vinakukondesha, kumbe ni mwanamke tu amekuonea wivu wewe na mume wako kwa ajili ya upendo ulio nao na mume wako.
Amen. Ndio. Ndio.
Sikiliza nikwambie, njoo leta kwa Yesu akufanyie operation, ataondoa hivyo vidonda vya tumbo na wewe utakuwa mzima.
Ndio. Ndio.
Laiti ungejua hichi ninachokwambia jioni ya leo, popote ulipo ungekimbia kwa Yesu.
Amen.
Na wewe unayenisikiliza, lakini unaogopa kuja kwenye viwanja vya mkutano.
Ndio. Ndio, ndio.
Inawezekana unasikiliza sauti dirishani, lakini unaweza ukafungua tu moyo wako.
Kabisa. Amina.
Lakini kizuri, umkimbilie Bwana Yesu, umkimbilie Yesu.
Amen.
Sikiliza nikwambie, hao manabii mnaotangaza habari zao, hakuna aliyekuja kwa Mungu sirini, na hakuna aliyekuja duniani sirini.
Amina. Amina. Amen.
Ukiangalia habari za Yesu Kristo duniani, alishuka duniani, alishuka duniani, alishuka duniani, duniani, alishuka duniani, alishuka duniani.
Amen.
Ukiongelea habari ya Muhammad, alitembea duniani, alishuka duniani. Wewe ni nani? Matatizo yanakutafuna, unawaogopa wanadamu. Shida zinakutafuna, unaogopa wanadamu. Unafanya biashara, shida ilete inakutesa. Kwa nini uogope watu? Kwa nini uwe siri? Si uje kwa Yesu wazi, mwambie Baba, niko hapa, nibebe mizigo niliyo nayo. Haleluya.
Amina. Amina.
Sikiliza, ukienda baa saa hizi watu wamejaa, hawaogopi kwenda baa.
Ndio. Tena hawaoni aibu.
Ukienda guest Watu wamejaa, hawaoni aibu, lakini waambie waje kwa Mungu aonaye.
Tena sio wageni kabisa.
Mungu anaona baa, anaona aliyeko gesti.
Ndio. Ndio.
Kama una mume wa ndani anaona, kama unamchukulia unachukua mke wa mtu au mume wa mtu anakuona, lakini mbele za watu unaogopa, unaona aibu.
Ndio. Hapo sasa. Ajabu.
Sikiliza, utakufa wewe mtu, utadai. Mimi nakwambia, anakuambia utakufa
Amina. Utakufa.
huku unaogopa watu, unamwogopa mwanadamu atakupeleka wapi?
Hata
Nikuogope una nini?
ndio.
Una nini? Utanifanya nini?
Hakuna.
Nakula kwangu na lala kwangu, nina Yesu, nina Yesu.
Hapo sasa. Amina.
Hata ufurukute namna gani huwezi kuondoa roho yangu.
Amina. Amen.
Wewe kijana una majini, unatembea na majini kwenye mifuko, yalete hapa tuyashughulikie. Tupime kati ya majini yako na Yesu, nani zaidi?
Tuyachome. Tupambanishe.
Haleluya!
Amina.
Uone zinavyopigwa, zitapigwa mpaka kuche.
Tuone. Tuone. Mieleko tuone. Uone jini makata anavyofyata mkia, anavyokimbia.
Haleluya!
Amen, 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 amen.
Huoni aibu kugonga bia? Huoni aibu kugonga bia? Unakunywa mpaka macho unatikisa kichwa, kali nakata koo.
Ndio hapo sasa.
Nakuletea habari nzuri tu za Yesu.
Anayo
Unameza wala hakuumizi.
hakika.
Unameza ukilala unamuota.
Amen.
Huyu Yesu simba wa kabila la Yuda akiingia ndani yako anafanya operation, anakufungua.
Anafanya mabadiliko
Hata ukilala na kukoroma, malaika zake wanakuja wanakulinda, wanakuzunguka.
kabisa.
Zaidi ya yote, nyumba yako inafunikwa na moto.
Nina
Shetani mwenyewe ambaye huwa tunaambiwa shetani yukoje, sijui mara yuko hivi na hivi, mara anaua, lakini Yesu akiwa ndani yako unamsikiliza tu adui kama mende.
Kabisa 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 kabisa.
Mchawi anakutesa.
Sisimizi tu. Ajabu.
Mchawi, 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 simende tu ikani.
Sisimizi kabisa.
Ana nguvu gani?
Mende mkubwa.
Yesu maisha yako.
Amina, amina, amina.
Walioko kwa Yesu ni wajanja.
Haleluya.
Wanafikiria hatujui njia.
Tunaijua, tunaijua.
Tunajua njia, tunajua ninakoelekea, alikonitoa, ninajua alikonipeleka, ninajua ninakwenda.
Amina, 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 amina. Amen. Haya. Ndio.
Ndio maana ninakushauri ungana na mimi jioni ya leo, ili Yesu aingie ndani yako, ili na wewe ujue njia, kwa sababu huyu Mungu alinipenda mimi na akakupenda wewe, na ndio maana amemleta Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha.
Amina. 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 Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe mzee mwenye kapelo, wewe mzee mwenye kapelo, sio muda wa mapambio, naomba unyamaze. Sikiliza neno la Bwana, sikiliza neno la Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu maisha yako, Yesu maisha yako.
Amen.
Mungu ni moto.
Amina. Wow.
Ukimpa maisha yako na utakuwa na kamoto, utalindwa na nguvu za Mungu, utatunzwa na Mungu, utakuwa salama, utapiganiwa, utatunzwa na Mungu.
Amina. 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 Amina.
Haijalishi unapitia katika mazingira gani, haijalishi unapitia kwenye magumu mangapi, yupo Yesu Kristo, umpe maisha yako yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina, amina, amina. Amina, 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 amina. Amina. Amen.
Toka gizani, toka gizani, ile giza litakumaliza.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mwingine anasema nitaokoka kesho,
Kesho hiyo juu.
mwingine anasema nitaokoka kesho kutwa. Sikiliza nikwambie, inawezekana una ndugu amefariki, alikuaga.
Hakuniaga.
Alikuaga. Inawezekana baba yako hata alikuwa anakupenda, amekufa, amekuaga.
Hakuniaga. Hapana.
Hata mimi na baba yangu amekufa, hajaniaga.
Ndio.
Wewe kifo unajua kinakujaje? Wewe kaa, kula bata, kula starehe, kula starehe.
Sana tu.
Lakini mimi nimepewa nafasi jioni ya leo nikukumbushe kwamba yupo Mungu, yupo Yesu, yupo,
Ndio. Ndio. Ndio.
Yupo mfalme.
Amina.
Hayo maisha unayoishi yanamuumiza Mungu. Hebu angalia tu upendo wa Mungu kumtoa mwanae wa pekee.
Ndio.
Hebu jaribu mtoe mwanao, mtoe sadaka tu, mtoe sadaka tu uone.
Amina, amina.
Jaribu tu mtoe mwanao sadaka.
Amina.
Lakini Mungu alimtoa mwanae wa pekee kwa ajili yako.
Ndio.
Alitoa ili usamehewe.
Ndio.
Alitoa kwa upendo. Akasema, mwanangu, namtoa mwanangu kwa ajili yako.
Amina. Ndio.
Lakini wewe bado unang'ang'ana na dunia, bado unang'ang'ana na dhambi, bado unang'ang'ana na dhambi, bado unang'ang'ana na mabinti za watu, bado unang'ang'ana na ulevi, bado unang'ang'ana na uchawi, bado unauanga.
Amina. Ajabu. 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 Shida hiyo. Shida hiyo. Tatizo hilo.
Kuna kitu cha ajabu wanakishangaza. Mchawi anawanga usiku halali, anakuja kwako, anakuta pesa mezani ya bebi,
Ajabu.
anakuta pesa ya bebi, anapoteza muda, anakuta msosi mzuri ndani hali, anakosa kulala usingizi, anatumikishwa na si uje kwa Yesu ulale na kukoroma.
Ana ujanja kabisa. Ajabu. We upone kwa jina la Yesu.
Kama wewe mjanja, beba na hela. Sasa uchawi unakupa faida gani?
Ajabu
Hiyo habari ya kwenda kufinya watoto wa watu usiku inakusaidia nini? Unaenda motoni, unaenda motoni.
kabisa.
Si uje kwa Yesu.
Njoo kwa Yesu.
Haleluya. Naomba usimame ulipo,
Amen. Amen.
simama tu kwa miguu yako,
Amen.
taenda kumwabudu Mungu.
Amen.
Lakini wewe ambaye uko mbali, unaweza ukasogea, bado neema ya Kristo ipo.
Ndio
Hujui ya kesho,
kabisa.
hujui ya kesho. Unapoona tunahubiri Injili ni gharama.
Kabisa.
Yesu alilipa gharama, na ndio maana bado tunaonyesha huo upendo ambao Mungu ameweka ndani yetu. Sio tumekosa kazi.
Tunazo
Hizi pesa tunazozitumia kuhubiria hauwezi ukatulipa,
kabisa.
lakini tunampenda Mungu aliyetupenda,
Amina.
ili usije ukakimbia hukumu. Hii Injili inayokuhubiria leo utakumbushwa.
Ndio.
Usipookoka utakumbushwa.
Ndio.
Wewe umekaa huko mjini mpaka Limasai moja limewahi kukuhubiria, lakini bado ukafanya moyo wako mgumu.
Ehe. Hapo sasa.
Shetani mwanangu asikupofushe macho.
Ndio.
Shetani asikufanye mjinga. Ipo neema ya Kristo jioni ya leo.
Ndio.
Ipo neema ya Mwokozi jioni ya leo.
Ndio.
Ulioko mbali, sogea karibu tutuombe pamoja. Kama uko mbali, njoo tu karibu tuombe pamoja.
Ndio.
Njoo tu. Unaweza ukaonea ukanionea aibu, lakini jicho la Mungu lipo hapo. Yesu Kristo yuko hapa, anakupenda, anakujali.
Ndio. Kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Studio, nipe wimbo wa kuabudu, ila sitakiwe na kelele sana. Inua mikono yako miwili juu namna hii tuabudu. Baba, Baba ninakuabudu. Baba, Baba ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Baba ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Baba ninakuabudu. Sema Baba, Baba,
Mimi ninakuabudu.
sema Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba, mbele zako
Mbele zako ninainama.
Yesu,
Mimi ninakuabudu.
mikono Yako. Nikuulize swali hili tu hapo ulipo. Funika macho yako nikuulize swali hili. Inawezekana likakusaidia jioni ya leo. Kama unataka kumpa Yesu maisha yako, shusha mikono yako chini. Shusha mikono yako chini, funika macho yako tu. Wewe ni mtu mzima, unajua maisha yako, unajua tabia yako, unajua unavyoishi, wewe unajua mwenendo wako. Na inawezekana umeshasikia habari nyingi tu za Yesu Kristo, injili ya Mungu, kwamba Mungu anamtaka mwanadamu, anamtafuta mwanadamu. Inawezekana jioni ya leo unataka kuwa mmojawapo wa kwenda kwa Yesu Kristo. Unataka kuokoka, unataka maisha yako yabadilike, unataka Yesu afanye makao ndani yako. Kama uko tayari kuokoka, kuokoka ni kugeuka, kuokoka ni kubadilika, kuachana na dunia, kuacha dhambi na maovu ya dunia, na kumkimbia shetani na kumpa yeye Yesu maisha yako ili atawale. Unaamini umeangalau umepata picha ya wokovu, na wewe mwenyewe umejijua kwamba mimi sijaokoka, ninaigiza kwamba nina Mungu, lakini leo natamani sasa nianze upya, niishi maisha matakatifu, niishi na Mungu na Mungu afanye makao ndani yangu. Kama uko tayari kuokoka, nyanyua mikono yako juu, niombe kwa ajili yako, niombe kwa ajili yako. Kama uko tayari kuokoka, nyosha mkono wako. Maisha ni ya kwako, sio ya kwangu.
Ndio.
Kama unataka kuokoka, sogea hapa mbele. Njoo hapa mbele.
Kama unahitaji kuokoka.
Njoo hapa mbele niombe kwa ajili yako.
Amina.
Usimuonee mtu aibu. Umesema kaburini utapelekwa mwenyewe. Kaburini utaenda mwenyewe. Kaburini utaenda mwenyewe. Njoo. Niombe kwa ajili yako.
Usimwonee aibu mtu. Saa ya kufa utakuwa peke yako.
Njoo. Nafasi ni yako.
Kimbilia kwa Yesu upone.
Njoo hapa dada, asante. Maisha ni yako. Maisha ni yako. Kama kuna mwingine ambaye atakuungana na huyu dada, njoo na kusubiri. Kuna upendo wa Mungu. Mwache, mwache kwanza. Ni upendo wa Mungu tu. Hata mimi nilikuwa mgumu kama wewe.
Ndio.
Hata mimi nilikuwa nawaogopa watu.
Ndio.
Lakini nilipotambua kwamba nitaweka kwenye jeneza peke yangu, nitakufa peke yangu, nitahukumiwa peke yangu, nikaachana na hayo mawazo ya watu, kwa sababu hata napotaka starehe na starehe mwenyewe, hakuna atakayekusaidia.
Ndio. Ndio. Hakika.
Njoo kwa Yesu, mlango uko wazi. Kama kuna mwingine, karibu, nafasi ipo wazi. Dada, Mungu akubariki. Umechagua fungu jema, utakuwa mmoja wapo waendao mbinguni.
Kabisa.
Naomba nifuatishe maneno haya. Studio, funga muziki. Fuatishe maneno haya. Tunapoongea hivyo, napotamka mimi na ukatamka na kuunganisha na Bwana direct, unakuwa umeokoka. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, ninatubu dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozijua na ambazo sizijui.
Ninatubu dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozijua na ambazo sizijui.
Bwana Yesu, nisamehe, nioshe kwa damu yako, nioshe kwa damu yako.
Bwana Yesu, nisamehe, nioshe kwa damu yako, nioshe kwa damu.
Shetani, ninakukataa na mambo yako na kazi zako na mipango yako kwenye maisha yangu.
Shetani, ninakukataa na mambo yako na kazi zako na mipango yako kwenye maisha yako.
Kuanzia leo nimemchagua Yesu, nimemchagua Yesu.
Kuanzia leo nimemchagua Yesu,
Mwache tuashike mic, wewe endelea, wewe nikupatanishe na Mungu. Nimemchagua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
nimemchagua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, ingia ndani yangu, fanya makao ndani yangu.
Bwana Yesu, ingia ndani yangu, fanya makao ndani yangu.
Nimetambua upendo ulio nao kwangu kwenye maisha yangu, na mimi nataka nikuone kwenye maisha yangu.
Nimetambua upendo ulio nao kwangu kwenye maisha yangu, na mimi nataka nikuone kwenye maisha.
Nisaidie Yesu, niwezeshe, mimi peke yangu siwezi, nisaidie, nisaidie Yesu.
Nisaidie, niwezeshe, mimi peke yangu siwezi, nisaidie, nisaidie Yesu.
Amen.
Amen.
Sogea hapa niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, dada huyu ameamua kukupa maisha yake mbele za watu, amechagua fungu jema. Ni ule upendo wako. Inawezekana siku ya leo ulikuwa na haja naye, inawezekana siku ya leo huu mkutano umefanyika kwa ajili yake. Namweka mikononi mwako, funike kwa damu yako, mtunze Yesu Kristo, mlinde Mungu wa uzima, weke malaika zako wamzingire mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Simama hapo hapo. Kama hakuna mtu mgonjwa, una shida, njoo hapa niombe kwa ajili yako. Yesu yupo kwa ajili yako. Na tatizo na shida yoyote, una changamoto yoyote, njoo tuliitie jina la Yesu. Una tatizo, una shida, njoo tuliitie jina la Yesu.
Utapona.
Yupo yeye anaweza, yeye anatosha.
Kimbilia kwa Yesu, kimbilia utapona.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Kimbilia mama, kimbilia utapona.
Yesu uko mahali hapa, Yesu upo hapa, Yesu upo hapa.
Kimbilia baba, kimbilia utapona.
Na kualika na nguvu zako, na kualika na uwezo wako, na kualika na mamlaka yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh, kimbilia, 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 kimbilia.
Watu wako mbele zako Yesu, wako mbele zako Yesu, na wewe ni tabibu, wewe ni daktari, ukashuke na nguvu zako, ukaachilie uwezo wako, ukaachilie uponyaji wako juu yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, na watenga na magonjwa, na watenga na magonjwa na nguvu zote za yule adui shetani, na watenga na roho chafu, na watenga na nguvu za mapepo na nguvu za majini, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yesu, pita na moto wako, Yesu, pita na moto wako, Yesu, pita na moto wako, Yesu, pita na moto wako. Fanya operation Yesu, fanya operation Yesu, fanya operation Yesu, fanya operation Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Moto na Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, nasimama kinyume kabisa na kila roho za udhaifu, roho za magonjwa, tunasimama kinyume nazo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunatangaza wazi toka mwachilia mwanamke huyu kuanzia sasa,
Naachilia nguvu zako, naachilia nguvu zako, naachilia nguvu zako, naachilia nguvu zako, napiga kila madhabahu ya adui shetani, napiga kila kazi za shetani ndani ya mwili huu kwa jina la Yesu. Toka shetani, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Naachilia moto, moto na Yesu Kristo, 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 moto na Yesu Kristo.
achilia mwanamke huyu kuanzia sasa, achilia tumbo lake, achilia moyo wake, achilia mishipa ya damu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hiyo roho ipigwe, hiyo roho ipigwe, hiyo roho ipigwe, hiyo roho ipigwe, hiyo roho ipigwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Nenda kuzimu huko makao yako, nenda kuzimu huko makao yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza adui na nafasi, natangaza adui na mamlaka, toka, achilia tumbo hili kwa jina la Yesu, toka, achilia tumbo hili kwa jina la Yesu, toka, achilia kuanzia sasa roho ya udhaifu uliyekalia tumbo hili kwa jina la Yesu ninakuapiza tangu sasa, nenda kuzimu yaliko makao yako, nenda kuzimu yaliko makao yako, na tangu sasa apone, awe mzima, awe na afya njema, na ratiba ya Yesu ikameta kutoka mpaka kwenye nyayo zako, nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa, damu kwa damu, mshipa kwa mshipa, damu ya Yesu kondoo ikiponya na kuganga, ikifungua kuweka huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, Kwa jina la Yesu.
Nguvu iwayo yote ya adui shetani, nguvu iwayo yote ya adui shetani, shetani akuachie uwe salama kwa Mungu. Yesu akupe afya njema, Yesu akupe kushika kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa damu Yesu, moto wa damu Yesu, moto wa damu Yesu Kristo, moto wa damu Yesu Kristo. Upige hiyo nguvu, upige hiyo nguvu shetani, upige hiyo nguvu shetani, upige hiyo roho, upige hiyo nguvu, upige hayo magonjwa kutoka kuzimu, hayo magonjwa kutoka kuzimu, hayo mapepo nayachoma, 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 naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Ipige hiyo roho, ipige hiyo roho, ipige hiyo roho, hiyo nguvu ya shetani, hiyo nguvu ya shetani, hiyo nguvu ya shetani, pepo la namna yote, pepo la namna yote, pepo la namna yote, unapigwa, unapigwa na nguvu za Mungu, unapigwa na nguvu za Mungu, unapigwa Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Toka ndani yake, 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 toka ndani yake. Moto, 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 toka,
Naona nasikia, sikia.
toka,
Toka, mwache huyo.
Na kuamuru kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina Toka, mwache huyo.
Mwache huyo kwanza. Mliokaa tumboni.
Mwache ulipokanyaga ulipokanyaga nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, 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 moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, naachilia moto, naachilia moto kwenye tumbo lake, naachilia moto kwenye tumbo lake, moto, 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 moto.
Toka kwa jina la Yesu. Mliokaa tumboni, haya, chomoka. Haya, chomoka, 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 Chomoka.
Toka ndani yake, toka, toka pepo mchafu, toka ndani yake.
Chomoka. Toka
Nyororo iliyomfunga, nyororo iliyomfunga maisha yake, iliyomfunga maisha yake, wewe pepo, wewe pepo, na kuunguza, na kuunguza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia moto, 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 naachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 ipige hizo roho, ipige hizo roho.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Haya, chomoka, chomoka. Haya, chomoka. Haya, chomoka kwa jina la Kila roho ya udhaifu, kila roho ya udhaifu
Yesu akufungue, Yesu akufungue, Yesu akufungue kwa jina la Yesu, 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 toka ndani yake, toka ndani yake,
Roho zote za kuzimu, roho zote za udhaifu zikuachilie Kwa jina la Kwa damu ya Kwa damu ya Chomoka, chomoka, Haya, chomoka Kwa jina la Yesu. Una masikio, sikia kwa jina la Yesu.
toka ndani yake. Hiyo roho, hiyo roho, hiyo agano ulioweka, hilo agano ulioweka, nalivunja kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Chomoka humo ndani. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Naachilia moto, naachilia moto, napiga kwa moto, kwa radi, kwa jina la Yesu.
damu ya Yesu.
Achia maisha yake, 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 kwa jina la Yesu.
Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Tunaagiza moto mara saba,
Na washa moto, ulipokanyaga ulipokanyaga na washa moto, ulipokanyaga na washa moto, ulipokanyaga na washa moto, ulipokanyaga na washa moto, huo mwili na washa moto kwa jina la Yesu.
moto mara saba usio kawaida, moto mara saba kuliko kawaida, moto mara saba kuliko kawaida. Toka, mwachilie, chomoka humo ndani, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake.
Agano la kuzimu, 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 ulikomshikilia, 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 afunguliwe, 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 afunguliwe vifungo vyote na minyororo yote kwa jina la Yesu.
Tangu sasa awe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu akufungue, Yesu akufungue kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Moto, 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 mara saba, mara saba, mara saba,
Unachoma, unachoma, unachoma na moto, unachoma na moto kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hiyo agano kutoka kuzimu alivunja kwa jina la Yesu.
isiyo ya kawaida.
Hiyo minyororo na yakatakata kwa jina la Yesu.
Moto, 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 kila sehemu za mwili wake tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwa jina la Yesu, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwa jina la Yesu.
Hiyo kamba na hiyo minyororo na kata uchawi na yote kwenye maisha yako. Achia mama huyu, mwachie mama huyu, mwachie mama huyu, mwachie mama huyu kwa damu ya Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwenye maisha yake.
Chomoka moto kwa jina la Yesu,
Yesu, nakuonyesha damu yako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako.
katika jina la Yesu,
Niangalie mama, niangalie, niangalie mimi kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Ikarapashende
katika jina la Yesu.
moto wa damu ya Yesu Kristo, moto wa damu ya Yesu Kristo, moto wa damu ya Yesu Kristo, toka ndani yake, toka toka cha toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka ndani yake, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Toka moto, toka moto, chomoka, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, chomoka, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa damu ya Yesu, chomoka kwa damu ya Yesu.